Nisikilize Kidawa, nisikilize Kidawa. Jana ninavyokuambia kuna watu wamenitibua. Niko magetoni saizi hapa nimechili. Maanake jana nimegombana na Dula nikasema niende ukweni nikapate kusuluhisha. Nimekutana na wifi naye kanichachafya. Wifi huyu hataki mimi niongee vizuri, yeye anadadalika, anadadalika. Hivyo jana Luke magoma vizuri, hivyo hapa ninapokuambia nimembakisha kipolo. Nisikilize naye, nisikilize Kidawa basi, nisikilize Kidawa shoga yangu. Mimi nimekupigia wewe madi nipate ushauri, umeelewa? Nataka unipe ushauri nidadalize vizuri. Ehe. Ndio. Ewa, hapo nimekuelewa, hapo nimekuelewa. Sasa nakwambiaje? Ushauri wako nitaufanyia kazi. Usijali udugu wangu, umenielewa? Usijali.
Sio nikwambia nini dada? Umezingua kichizi yani.
Kwa lipi mdogo wangu?
Yaani kitendo cha siku ile mimi kuja pale kwako kutaka suluhisho, alafu wewe tena ukazidi kuharibu. Yaani umezingua kinoma kama hujui.
Kwa hiyo mimi ningekubali niwe upande wa yule baada ya kutetea wewe hapo mdogo wangu?
Yaani wewe ilibidi uweke sawa yani 50 kwa 50, lakini wewe ukaendelea oh mara Bamedi mara mambo kibao eh.
Sasa unajua mimi ningemtetea yule nikuache wewe?
Tatizo lako dada na tatizo yaani wewe lepelepe sana. Mimi mwenzako kwa yule pale siruki. Yaani sirukagi. Mimi mwenzako yaani wanaume wangu wote lakini pale nikienda pale mimi nafyata. Mkia nyui, lakini wewe sasa wewe kwani hujui dada?
Kwa hiyo kupo nataka tufanyeje?
Yaani hapa mnakwambia mambo yashaharibika. Kama unaweza kunisaidia, mimi naomba tuondoke hapa tuende kwa ule mcharuko, uende ukamweke sawa. Mimi nyumba yangu uendelee.
Mdogo wangu, kwa hilo mimi niko. Yaani tunaenda mguu wako mguu wangu, tunafika pale tunayamaliza mambo. Mimi napenda ufurahi bwana.
Hapo umecheza dada sana.
Mimi napenda uwe na furaha bwana. Ukape kwenye penzi lako bwana.
Sasa furaha yangu mimi si ndio furaha yako wewe.
Ndio hivyo.
Sasa twende. Ndio nakukubali sana.
Yaani mdogo wangu wewe.
Lo, bangi ni bangue, maana sikiaga ndugu yangu kinuiliwa wewe unakoga unagubu hata linataka unipandishe stemu.
Hapo dada, tuamalize. Dada, ongea naye basi aishi.
Wifi. Mimi nimekuja hapa kwa amani. Tuyamalize. Yaishe. Wewe ni mdogo wangu, ni mdogo wangu, wewe ni wifi yangu, ni kaka yangu.
Eh, hivyo yani.
Nakwambiaje? Nisikilize vizuri, nakwambiaje? Yaani kama hii ibada haijaisha naomba ushaondoka.
Yamekuwa hayo tena wifi? Mimi nimekuja kwa ajili ya amani.
Eh, hivyo.
Tuyatengeneze.
Nisikilize. Kabla ibada haijaisha naomba ushaondoka. La sivyo, ikiisha ibada utaomba ndugu zako waliokufa wafufuke.
Na wewe basi bijuku basi yaishe.
Wewe nisikilize.
Namba wifi yangu. Mguu huu unaoona hapa umetoka mbali, umekuja mpaka hapa.
Sana. Basi hebu msikilize basi bwana.
Au unasemaje?
Nisikilize, nisikilize. Nisikilize. Ukitaka yaishe vuta umpepe.
Kwa hilo hapana.
Basi
Nakwambiaje? Nisikilize Dula. Ukitaka yaishe vuta umpepe.
dada si uvute kidogo, kwani ukivuta kidogo ndo.
Hapana Dula, haiwezekani. Dunia hapa nilipo naiona yote inanizunguka kwa ajili ya umoshi. Yaani nikivuta si ndio kabisa mie.
Basi napiga basi yaishe mimi mama.
Mimi nitatembea kichwa wazi. Hapa nilipo tu hiyo harufu tu inayonjia. Hapana. Naomba tu mwambie Dula mke wako tuyamalize. Wifi au nipige magoti kabisa miguu.
Wewe msikilize anavyotaka.
Mimi ndo namsikiliza hivi.
Ukiambiwa hivyo unainuka Dula, umeelewa?
Basi dada kuna nini? Basi nisaidie basi na msaada wako uko wapi sasa?
Shika.
Hapana, hapana. Siwezi.
Piga mpepe huo.
Basi piga basi dada, kwani si kidogo tu, kwani mbona yeye anapiga yuko sawa?
Uongo Dula, uongo, uongo, uongo. Hapa nilipo naona dunia yote inanizunguka.